Shughuli za WRC ambazo zimeweza kufanyika maeneo ya Naivasha, wengi wameweza kufika hapa, wengi wakisema ya kwamba shughuli hizi zimeweza kupendwa na wengi.
Mpaka nasikia sasa nifikia hapo nione kama
Wacha niungane na Wakenya, baadhi ya Wakenya ambao waliweza kufika hapa, watueleze shughuli hizi za WRC mwaka huu umeweza kuziona vipi?
Usilete jokes. Usilete jokes. Poa tu.
Unafeel aje? How do you feel?
Poa na bamba, tumekaa kujifurahisha furahisha kidogo.
Umetoka hadi wapi?
Mimi nimetoka hadi Eastlando ECD. Si area ya ECD. Tumekaa kujibamba, si ni maboi wa East.
East kama Ulaya.
Kwa hivyo unafeel WRC, unaifeel aje?
Poa, hii si for the first time, huwa ni second time. Tumezoea, yani tumekuja hapa mara mbili.
Hebu ungetaka kuambia Mkenya aje mwenye anaweza kuja kesho ahakikisha kwamba ameweza kujiunga na sisi hapa, ungetaka kumwambia aje?
Ningemwambia ina nice, ina bamba, ningemwambia ina nice, ina bamba na ni part of kujibamba. Akikuja ajibambe juu hakuna moment ingine kama hiyo. Akikuja ajibambe.
Kesho tunatarajia pia rais atakuwa anafika hapa. Umeweza kusema vipi?
Rais akifika atakuja pia na watu wake, na ule mwenye hajakuja akuje pia, akuje ajibambe.
Tembea Kenya.
Kwa hivyo shughuli zina nice kabisa.
Tembea Kenya.
Tembea Kenya.
Tembea Kenya.
Kwa hivyo watu watembee Kenya, waache kukaa tu nyumbani.
Watu wache kukaa nyumbani, watembee.
Si unaona kama wewe umetoka Eastlando na umefika hapa leo. Acha tusikie mwenzako, ungetaka kusema vipi?
Ningetaka kusema kwa majina naitwa Mohamed Karoko. Ningetaka kusema Naivasha to the world. Hapa Naivasha kuna kila aina ya vitu vizuri, wasichana
Na wale wanapenda wasichana, hebu kwanza ongelea maneno ya kwela
Mbuga la wanyama.
warembo, mademu wamekuja, warembo wote wa Nairobi.
kwela.
Tunaona gari za kifahari zimekuja, wasanii. Naivasha ndio mpango mzima.
Kwa hivyo wasanii wameweza kufika hapa wakiwa wengi.
Nyumbani. Wasanii wameweza kufika kila aina.
Ni msanii mgani ambaye umeweza kuona amefika na sisi hapa?
Msanii ambaye niweza kumuona, tumeona katika Willy Paul pia tumekuwa na yeye. Tumekuwa na vijana kadhaa ambao ni matiktokers wote wako.
Influencers.
Kwa hivyo ni shughuli ambazo ziko sawa.
Ni shughuli nzuri kabisa.
Mwambie tunamngojea msanii wetu Kaolunga.
Usalama je, iko vipi? Kuna ule mwenye ako nyumbani anauliza, je, hali ya usalama iko vipi?
Mwambie tunamngojea msanii kwa jina Kaolunga.
Wakembeshe.
Hali ya usalama iko
Usalama ukiangalia
Kaolunga anako kwa barabara anakuja.
ni KDF, hatuwezi kuweri kabisa.
Ndio
Usalama iko salama.
Kwa hivyo ni shughuli ziko sawa kabisa.
Nawaambia na wanaokuja waje na mabaraza na mapembe.
Asante, na umeweza kusikia ya kwamba baadhi ya Wakenya ambao tumeweza kuzungumza nao wakisema ya kwamba shughuli hizi za WRC zimekuwa zikishika mwendo na kesho ndio shughuli hizi zitakuwa zinakamilika. Tutakuwa tunatarajia viongozi mbalimbali wakuu katika serikali ambao watakuwa wanahakikisha kwamba shughuli hizi zimeweza kumalizika. Acha nizungumze, wanakuitaje?
Mimi ni Look Master.
Ndio huyo. Ndio huyo.
Call me Look Master.
Mtaani gani?
Babana wale. Mtaani Eastleigh. Yeah. We are so pleased with this rally. Yeah.
Kwa hivyo iko sawa.
It's fine, but though the weather, you see, the people are in white.
Hakuna pesa.
You can see. They're in white and the weather is so bad. But we give thanks to Safari Rally Kenya. And I can tell the people who are at home, make some visits.
Pita kando.
Tembea Kenya. Our country is so smart.
Huyo mzungu.
Yeah.
Come and enjoy Kenya.
Tembea Kenya.
Thank you for your time. Basi tumeweza kusikia baadhi ya Wakenya ambao pia hapa tuna mrembo aweze kutueleza, je, anafeel aje?
Sawa. Huyo mjomba pia
Wacha kuogopa kamera, kuja utueleze WRC na kupelekaje. Kuja mrembo. Ni kama ameshaishai.
Enda Jordan.
Basi nikiripotia runinga ya Nairobi TV nikiwa eneo ya Naivasha, mimi naitwa Edwin Kagia.
Kujeni na mapembe na mabaraza.